Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba siku ya leo, ambapo Simba wameweza kumtangaza rasmi kocha mkuu, kocha ambaye atakwenda kuvivaa viatu vya kocha Roberto Oliveira ambaye ameweza kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa kuvunjiwa mkataba, ambapo Simba siku ya leo rasmi wameweza kumtangaza kocha ABDELHAK BENCHIKHA kutokea katika nchi ya Algeria kuwa kocha mpya wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Mara baada ya ABDELHAK BENCHIKHA kutambulishwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, watu wengi wanatamani kumfahamu kocha huyu ni kocha wa aina gani? Je, ataweza kuifanya Simba kuwa bora? Je, ni kocha mwenye mafanikio kiasi gani katika bara hili la Afrika? Fahamu ABDELHAK BENCHIKHA ni kocha ambaye anatokea katika nchi ya Algeria, ni kocha ambaye ana mafanikio makubwa sana katika bara la Afrika. ABDELHAK BENCHIKHA alizaliwa tarehe 22 Novemba 1963. Kwa sasa ana umri wa miaka 59. ABDELHAK BENCHIKHA anapenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1 na ni miongoni mwa makocha ambao amefundisha vilabu zaidi ya 17 ndani ya bara la Afrika na nje ya bara la Afrika. Benchikha alianza kufundisha club timu ya taifa Algeria chini ya umri wa miaka 23 ambapo alianza kufundisha mwaka 2001. Lakini miongoni mwa timu nyingine ambazo amewahi kuzifundisha ni CR Belouizdad ya pale pale Algeria, amewahi kufundisha klabu Africain ya Tunisia, ameifundisha timu ya taifa ya Algeria mnamo mwaka 2010 mpaka 2011. Lakini vile vile amefundisha MC Alger ya pale pale nchini Algeria, bila kusahau amefundisha Difaâ Hassani El Jadidi ya nchini Morocco. Amewahi kuifundisha klabu ya Raja Casablanca ya nchini Morocco, amefundisha Setif ya nchini Tunisia na amewahi kuifundisha klabu ya Difaâ Hassani El Jadidi ya nchini Morocco. Lakini katika vilabu ambavyo ametoka kufundisha hivi karibuni mnamo mwaka 2022 mpaka mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 11 2022 aliifundisha RS Berkane ya nchini Morocco, lakini alivunja mkataba na RS Berkane mara baada ya klabu ya USM Alger kutokea nchini Algeria kuweza kuitaja ama kuitaka huduma yake, na ndipo kocha huyu ABDELHAK BENCHIKHA alipojiunga na klabu ya USM Alger mnamo mwezi wa 12 2022 kabla ya kuvunja mkataba mwezi wa 10 mwaka huu 2023. Lakini akiwa na USM Alger, ABDELHAK BENCHIKHA ameweza kupata mafanikio makubwa, ambapo mafanikio haya ni kuweza kubeba kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliomalizika wakiifunga Yanga Sports Club katika mchezo wa fainali. Kwa hiyo tunashuhudia ABDELHAK BENCHIKHA ni kocha ambaye ana mbinu ndani na nje ya uwanja, lakini mafanikio mengine amewahi kubeba kombe la CAF Super League, ambapo CAF Super Cup tunafahamu ni kombe ambalo linamkutanisha mshindi wa kombe la shirikisho ambaye alikuwa ni USM Alger na mshindi wa kombe la klabu bingwa barani Afrika ambaye alikuwa ni Al Ahly, na USM Alger waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 mbele ya Al Ahly. Kwa hiyo ni kocha ambaye kwa upande mwingine Simba wanaamini ni kocha wa vikombe na ataweza kuifanya Simba kuwa bora na kuifanya Simba iwe yenye mafanikio makubwa ndani na nje ya bara la Afrika. E bwana, kama ni mdau wa Simba, kwa sababu kocha huyu mara baada ya kutambulishwa kwa upande wake ameweza kufurahia sana na kusema kwamba atakwenda kuifanya Simba kuwa tishio barani Afrika. Nenda neno la comment kwa hiki ambacho Simba wameweza kukifanya kumtambulisha kocha mpya ABDELHAK BENCHIKHA. Kwa upande wako taarifa hizi wewe umezipokea vipi? Na je, kwa sababu tayari ashai kucheza na Yanga, unaamini kocha huyu ABDELHAK BENCHIKHA ataweza kuitengeneza Simba ambayo itakuja kuleta ushindani mbele ya kikosi ambacho kinaonekana kuwa bora cha Young Africa, kwa sababu ABDELHAK BENCHIKHA alifunga Yanga katika fainali ya kombe la shirikisho msimu uliopita? Kwa hiyo tuambie maoni yako kwa Yanga, kwa Simba kumtambulisha ABDELHAK BENCHIKHA, wewe taarifa hizi umezipokea vipi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.